Asante Mwokozi wangu kwa ajili ya saa hii na dakika hii Bwana. Watoto wako na wana wako tuko mezani mwako Bwana. Tunahitaji kula na kunywa. Mungu wa uzima, Mungu mwenye nguvu, ninaomba neema yako na utukufu wako Bwana. Shuke mahali hapa, ukafungue masikio yetu Bwana, ukafungue mioyo yetu, nafsi zetu, tupokee kutoka kwako Bwana. Kila mmoja aliyoko mahali hapa, tazama amepungukiwa, amepungukiwa, moyo wake una njaa, nafsi yake ina kiu. Jaza neema yako Bwana, jaza utukufu wako Bwana, jaza baraka zako Bwana, jaza nguvu zako Mwokozi wetu. Mungu ukajidhihirishe mahali hapa. Mimi ni mtumwa wako, ni chombo chako, ni punda wako, unitumie kama upendavyo. Takasa kinywa changu, takasa mawazo yangu. Mungu ulio hai, lisha kondoo wako Bwana, lisha kanisa lako Bwana, lisha wanafunzi wako, lisha kondoo wako Bwana. Mimi niwe mtumwa wako, mimi niwe supika Bwana. Unene na kundi lako, unene na watu wako, unene na watu wako Bwana. Mungu, tubadilike kupitia neno lako, tubadilike kupitia neno lako Bwana, tujengwe kupitia neno lako Bwana. Sema na kila mmoja. Roho Mtakatifu ninamwalika mahali hapa. Roho Mtakatifu, yeye ambaye ni mwalimu, yeye ambaye ni mwalimu, Mungu ulio hai, akashuke ndani ya hekalu lako, akashuke juu ya kila mtu aliyoko mahali hapa, juu ya kila nafsi, juu ya kila roho, juu ya kila mwili ulioko mahali hapa Bwana. Ujidhihirishe Mwokozi wangu, ujidhihirishe kwa neno hili Bwana, tukapone Bwana. Sante Mwokozi wangu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, maana unatosha, maana ni Mungu wa haki. Ni wewe utakayekuja kuhukumu ulimwengu pamoja na malaika zako mbinguni na duniani. Jina lako linalo mamlaka. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Jehova. Utakuwa mahali hapa na utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wote tuseme amen. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi punga mkono wako tusalimiane namna hii. Ninamshukuru Mungu yeye anayetupa kuishi, Mungu wa miungu, kwa kupata kibali tena kusimama mbele ya madhabahu hii na mbele ya watoto wake. Najua ni kwa neema yake, si kwa akili zangu wala ujanja wangu. Ni Mungu tu amenipa kibali kusimama mbele zenu. Na nishukuru madhabahu pia kunipa kibali kusimama tena katika madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kama wewe ni mgeni, unaweza kuwa hujui jina langu. Naitwa Eliazari Charles, mzee wa kanisa mahali hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi nikisema Bwana asifiwe, itikia, maana kila neno lina mahala pake. Kwa hiyo unaposikia neno Bwana asifiwe, embu itikia Bwana asifiwe. Basi ujumbe wetu wa leo tutakao kwenda kujifunza, au kichwa cha somo letu kwa siku hii ya leo, kama umeandika basi andika: shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa. Sorry, naomba hapo asije mtu akaitwaa taji yako. Labda nirudie tena. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana asifiwe. Basi neno hili kuu tunalipata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10. Hiki kitabu ndicho kitakacho tuongoza katika Sunday yetu, Skuli ya leo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 10. Bwana asifiwe. Basi kabla msomaji wetu hajasoma, ninapenda nikuelezee huyu Yohana alikuwa ni mtu wa namna gani na ni Yohana yupi? Maana katika Biblia wapo wakina Yohana wengi. Kwa kuwa ni Sunday school, basi tujifunze tujue kwenye Biblia wapo wakina Yohana wengi, lakini ni yupi huyu Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo? Ni yupi na alizaliwa na nani? Tujifunze mahali hapo. Baada ya hapo tutaendelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani nikisema Bwana asifiwe ukiitikia ninajua tuko pamoja, lakini usipoitikia najua unawaza vingine. Na mimi ninapenda twende pamoja. Nitakapomaliza uwe na kitu ambacho umepata ndani ya moyo wako. Kesho na wewe ukisimama sehemu una kitu cha kuzungumza. Bwana asifiwe. Ni shule ya Biblia. Kwa hiyo kama ni shule ya Biblia tunajifunza. Haleluya. Huyu Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Alihubiri Injili katika nchi mbalimbali. Yohana alikuwa mwana wa Zebedayo. Bwana apewe sifa. Yohana alikuwa mwana wa Zebedayo. Kaka yake aliitwa Yakobo. Bwana apewe sifa. Yesu alimpenda sana Yakobo. Wakati Yesu akiwa hapa duniani alichagua wanafunzi. Na kati ya wanafunzi aliowachagua Yohana alikuwa mmoja wao. Yesu alimpenda sana Yohana kuliko wanafunzi wote ambao Yesu alikuwa nao. Huyu Yohana ndiye aliyeandika kitabu cha Yohana. Hasa kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 kilikuwa kinazungumzia habari ya upendo. Ukisoma hapo kinasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Yohana kinazungumzia sana habari za upendo, na injili yake nyingi ya Yohana ilikuwa inazungumzia upendo. Katika ufalme na utawala wa mfalme Domitiani, Yohana aliendelea kuhubiri sana neno la Mungu kwa mataifa mbalimbali akimtangaza Yesu. Yohana alichachamaa sana akitangaza neno la Mungu, maana tayari alikuwa amekwisha kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alikuwa akienda huku na huku, huku na huku akilitangaza neno la Mungu kwa nguvu zote. Huyu mfalme aliyekuwa anaitwa Domitiani akaumizwa sana na Yohana, kwa sababu injili ya Yohana ilikuwa inapingana na imani ya mfalme aliyekuwa anatawala kipindi hicho. Ndipo mfalme akaamuru Yohana akamatwe. Yohana alipokamatwa, jambo la kwanza mfalme aliloliamuru kwa Yohana ni Yohana kudumbukizwa kwenye pipa la mafuta yakiwa ya moto ili Yohana afe. Bwana asifiwe. Mfalme huyo akiwa na maana ya kuzimisha habari za Yesu Kristo, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Yohana alikamatwa na akawekwa kweli kwenye pipa lililojaa mafuta yakiwa ya moto. Bwana akamtetea Yohana. Yohana hakuungua na wala Yohana hakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakufa ni kwa sababu alimtegemea sana Mungu, alimsikiliza sana Mungu, na haitoshi, Yesu alikuwa anampenda kuliko wanafunzi wote. Ukisoma Biblia, vifo vya wanafunzi wa Yesu, mitume wale 12, vilikuwa ni vya kutisha na vya kusikitisha sana.
Lakini kifo cha Yohana huyu mwana wa Zebedayo alifika mpaka, Biblia inasema alifika mpaka miaka 100. Lakini hakufa kwa mateso kama walivyokufa wengine, kwa kukatwa vichwa, kwa kuchunwa ngozi, kwa kupigwa mawe. Yohana hakufa kwa kifo hicho. Mfalme huyo baada ya kuona Yohana hakufa kwa pipa la mafuta yenye moto, aliamuru tena Yohana apewe sumu kwenye chakula. Yohana alikula kile chakula na Yohana hakufa. Bwana asifiwe. Mfalme Domitian akaona huyu mtu, kwa Kiswahili cha kisasa unao kusema huyu mtu ana roho ya paka. Bwana asifiwe. Ndipo sasa mfalme akaamuru Yohana huyu akamatwe. Hilo ni pigo la tatu sasa kwa Yohana. Akaamuru Yohana akamatwe, apelekwe kwenye kisiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kisiwa Patimo. Kisiwa ni sehemu ambayo huwezi kupata msaada kwa haraka. Ni sehemu ambayo inatisha, huwezi kupata chakula, huwezi kupata huduma yote. Maana yake lazima utakufa tu. Yaani ninaposema kisiwa, usiangalie hivi unavyoviangalia ukienda Kigamboni, ukienda wapi. Hapana. Hivi ambavyo unaweza kurusha jiwe likafika mpaka nchi kavu. Maana yake mfalme aliamuru Yohana apelekwe kwenye kisiwa ambacho kinatisha. Sasa Yohana akiwa kwenye kisiwa kile cha Patimo, ndipo anakutana na Mungu. Baada ya kupita kwenye mateso yote yale, baada ya kupita kwenye ile mitihani yote, alipoingia kwenye kisiwa cha Patimo akakutana na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa kwanza ndipo sasa kinaeleza habari za Yohana. Mungu anamfunulia na anampa ujumbe wa kwenda kueleza kwa makanisa yaliyokuwepo, makanisa 7. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika makanisa hayo 7, leo tutaangalia kanisa moja, ujumbe ambao Mungu alimpa Yohana apeleke kwenye kanisa moja kati ya yale makanisa 7. Mba niende taratibu uelewe. Bwana apewe sifa. Kanisa ambalo tutakwenda kuliangalia leo tutalisoma kwenye kile kitabu nilichosema, kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 10. Bwana asifiwe. Hebu naomba msomaji wangu ufungue kitabu cha Ufunuo sura ya 3 ili tuweze kulipata hilo kanisa na jina lake. Anza sura ya 7. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 7. Hapo ndipo tutalipata lile kanisa na hapo ndipo tutapata ujumbe wa somo letu. Msomaji wangu,
Aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama umesikiliza vizuri sura hii ya 7 mpaka hapa chini, utaelewa kwamba hili kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo limesimama. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, ukisoma sura ya 3 na mstari wa kwanza utaona kuna kanisa moja linaitwa Sardi. Matendo waliokuwa wanafanya kwenye ile kanisa yalikuwa hayampendezi Mungu, na ujumbe ambao alipewa Yohana kwa lile kanisa ilikuwa ujumbe tofauti na huu ambao uko kwenye sura ya 7. Bwana apewe sifa. Mungu anamwambia Yohana akaliambie kanisa kwamba ameliona kanisa lina subira. Maana kama kanisa lina subira linafanya vizuri. Lakini ukiendelea kusoma, Mungu anamwambia Yohana akaliambie kanisa washike kile walicho nacho, asije mtu akakitwaa. Haleluya. Sasa wewe kama muumini wa Boko na kanisa la leo ni wewe, je, unajua kitu ambacho Mungu aliweka kwako na inatakiwa ukishike sana, asije mtu akakitwaa? Yaani ukaambulia kuimba kwaya na kusali na kufanyaje, lakini taji ukaikosa. Bwana asifiwe. Kila aliyeokoka akamkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, kuna kitu alichokipata na kina thamani kuliko vitu vyote. Usipokishika vizuri na usipokielewa ni kitu gani na ukakishika vizuri, maana yake kuna mtu atakuja kukichukua au atakuja kukupokonya au utakidondosha, ukaambulia tu kuimba na kusali na kutoa sadaka na kufanyaje, lakini ile taji ya uzima ukaikosa. Bwana asifiwe. Yohana anaambiwa apeleke ujumbe kwa kanisa lililoko Philadelphia kwamba washike sana kile walicho nacho. Lakini walikuwa na nini kwa kanisa lile wao? Sasa hilo walikuwa nacho.
Biblia inasema, natazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Bwana asifiwe. Kanisa linasifiwa na kujua umelishika neno la subira. Tena Mungu anasema, waambie nitawaleta hao wanaojifanya kwamba wanamcha Mungu lakini hawamchi Mungu, nitawaleta miguuni mwako wakusujudie. Bwana asifiwe. Kati ya vitu ambavyo kanisa lile walikuwa navyo, walikuwa na subira. Lakini nimeuliza swali, je, wewe una nini cha thamani ulichojivunia katika wokovu wako? Ni kitu gani? Haleluya. Lazima kila aliyeokoka ana kitu cha thamani ambacho Bwana alimpa na inatakiwa kukitunza na kukishika. Usipokitunza na ukakishika, atakuja mwizi, atakuja mnyang'anyi, atakuja mporaji, atakipola. Bwana apewe sifa. Haleluya. Labda kama kabla sijaendelea mbele, kuna mtu anaweza akatuambia yeye anajua ni kitu gani cha thamani ambacho Bwana alimpa. Kuna mtu anaweza akatuambia anajua ni kitu gani ambacho Bwana amempa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana moyoni mwako una mawazo mengi. Unasema, Mungu alinipa mimi kipawa cha uimbaji. Mungu mimi alinipa kipawa cha kuombea wagonjwa. Mungu mimi alinipa kipawa cha kuhubiri. Mungu mimi alinipa kipawa cha kufundisha. Ndiyo, ni kweli, yote ni majibu. Lakini kipo kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu alikupa zaidi ya hicho. Kipo, na usipokitunza, yupo mwizi anakuja upesi atakuibia. Bwana apewe sifa. Msomaji wangu, naomba ufungue kitabu cha Ibrania sura ya 2 na mstari wa kwanza. Lazima tuangalie ni kitu gani ambacho tulipewa sisi kama kanisa la Boko, sisi kama kanisa la Tanzania, wewe kama kanisa. Maana wewe tu hapo ulipo ni kanisa la Mungu peke yako tu, wewe hapo ni kanisa la Mungu. Maana imeandikwa, Yesu atakapokuja duniani atakuja kuchukua kanisa lililo safi, sio kanisa la PMC, sio Pentecoste, sio KLPT, kanisa lililo safi moyo. Wewe hapo ni kanisa, mimi hapa ni kanisa. Kitabu cha Ibrania sura ya 2 na mstari wa kwanza. Karibu msomaji wangu, tuangalie ni kitu gani cha thamani ambacho Mungu alitupatia na tukitunze.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Nasema, endelea.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona Tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu ulio mkuu namna hii? Bwana apewe sifa. Tunza wokovu wako. Wokovu ni kitu cha thamani sana kwa mtu anayekwenda mbinguni. Wokovu ni kitu ambacho usipokitunza, kanisani utaingia, kwaya utaimba, kuomba utaomba, lakini wokovu haupo ndani mwako. Bwana asifiwe. Maana unaweza ukaja hapa kanisani ukafanya mambo ya hapa kanisani, lakini ndani ya moyo wako wokovu haupo. Tunza wokovu wako. Usipoutunza, shetani atakunyang'anya huo wokovu wako, na matokeo yake ile taji ya uzima utaikosa. Sikiliza nikwambie, kwa nini nasema wokovu ni kitu cha thamani? Unajua sisi tuliokwisha kuokoka tukamkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, tumekubali kuwa mwokozi wa maisha yetu si kwa nguvu zetu wala kwa ujanja wetu, ni kwa neema ya Mungu tu. Maana hata wale ambao wako nje bado hawajaokoka, hawajampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, sio kwamba hawapendi kuokoka. Neema ya Mungu bado haijawajilia. Neema ya Mungu bado haijawafikia. Sasa sisi ambao tumekwisha kupata hiyo neema, tutunze ule wokovu wetu, ili Yesu atakapokuwa anakuja tupate taji ya uzima. Bwana apewe sifa. Watu wengi wamekuwa wakichukulia wokovu kama kitu cha kawaida sana. Usiuzoee wokovu. Mtu ambaye hawezi kuuzoea wokovu utamuona ni mtu wa kujuta kila wakati. Ni mtu ambaye anakaa sehemu anafikiria, je, tangu asubuhi mpaka jioni sijamkosea Mungu? Je, sijaenda kinyume na neno la Mungu? Anatunza wokovu. Sijakosana na ndugu? Je, nimemsamehe aliyenikosea? Anatunza wokovu. Haleluya. Ukiona kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku unaingia kulala kitandani, hujawaza kwamba nimetenda nini mbele za Mungu, hujatunza wokovu. Hujautunza wokovu. Maana yake moyo wako na nafsi yako havijihoji vikafikiria kwamba je, Yesu akija wakati huu tutaenda naye? Je, wokovu wangu uko salama? Bwana asifiwe. Unajua, ukiwa na kitu kizuri na unakipenda, lazima utakiangalia sana. Mfano, siamini kama kuna mtu anaweza akaamka asubuhi akaangalia simu yake alipoiweka na akakuta imechafuka akaacha kuifuta. Yaani uchukue tu simu imechafuka umeweka pale, labda kuna vitu vimedondokea, uchukue tu na kuweka mfukoni. La hasha. Lazima utaifuta ile simu kisha utahifadhi vizuri. Kagua moyo wako. Wokovu wangu nimeutunza? Niko salama? Na ukiona kuna madoadoa, futa. Mwambie Bwana, nina madoadoa Bwana, nimekukosea Jehova, nimeenda kinyume na wewe, sio mimi, shetani na mawazo yangu yamenikosesha. Mungu, naomba unirehemu. Unatunza wokovu wako, unausafisha wokovu wako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tutunze wokovu aliyotupa Mungu, ni kitu cha thamani. Wapo watu wako nje wanahangaika, wana shida za hatari, hawaelewani na ndugu, hawaelewani na majirani, hawaelewani na familia, hawaelewani na watoto, kwa sababu hawajaupata wokovu. Hawalali kama unavyolala wewe. Maana wataambiwa usipofanya hivi watoto wako watakufa mwezi wa kwanza, usipofanya hivi familia yako itakufa mwezi wa kwanza, usipofanya hivi huwezi kufaulu masomo. Yaani wana shida, wanahangaika. Lakini wewe una wokovu, unalia, tunasema Bwana nitetee, nipite mahali hapa, na Bwana anakutetea, unapita. Tunza wokovu wako, ni kitu cha thamani sana. Haleluya. Yaani usije ukasema mimi niliokoka mwaka zamani sana, mimi yani sijui utaniambia nini, mimi kitabu kuanzia mwanzo hadi Ufunuo mimi nakijua. Sawa, unakijua, lakini mimi ninakwambia tunza wokovu wako. Tunza wokovu wako. Mimi naimba sana, mimi ni mtoaji sana, mimi ninakwambia leo, tunza wokovu wako. Maana wokovu wako ukitoka, wokovu wako ukiibiwa, yani yote unayoyafanya mbele za Mungu hayana kitu chochote. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo uliotukuka, moyo uliotakasika. Wokovu ni kitu cha thamani, na hakuna mtu aliyenunua wokovu, hakuna mtu aliyelipa kununua wokovu, hakuna. Tumeupata kwa neema, na kama tumeupata kwa neema, basi kama kanisa tunatakiwa kuutunza, kuulinda asubuhi na mchana, usiku na mchana. Tunza wokovu wako. Jikague unapotoka nyumbani, jikague unapofika muda wa kulala, jikague mwenyewe, ujipeleleze. Hivi ninaenda kulala niko sawa? Maana Biblia inasema Yesu atakapokuja duniani hataandika tarehe ya kuja, hatampigia simu. Wakati mwingine Yesu alimuuliza kwenye Biblia, tuambie siku utakapokuja kuchukua kanisa. Yeye mwenyewe akasema sijui. Lakini wakamuuliza ni dalili gani? Dalili aliwaambia. Dalili aliwaambia, lakini siku hakuwaambia. Kwa yawezekana wakati ule ule wewe unaenda kulala, hujapima moyo wako, hujauchunguza wokovu wako kama uko salama, katika ile ile usingizi Yesu akarudi. Yesu akarudi. Bwana asifiwe. Tunza wokovu wako. Haleluya. Basi tuangalie kipengele kimoja ambacho kinaweza kukufanya utunze wokovu wako. Andika kitu kinachoweza kukufanya utunze wokovu wako. Kitu kinachoweza kukufanya utunze wokovu wako. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Ndugu zangu, tujitahidi kuutunza wokovu. Kuutunza wokovu ni kazi kubwa sana. Ukitumia akili yako mwenyewe na ujanja unao mwenyewe na elimu ulio nayo wewe mwenyewe, ninakwambia kuutunza wokovu itakuwa ni ngumu sana.
Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuutunza wokovu. Nisaidie kuutunza wokovu. Jitahidi. Yapo mambo mengi. Kisoma hii Wagalatia 5 pale juu kidogo au chini kidogo kabla hujafika hiyo mistari niliyosema. Yapo mambo mengi. Lakini tusome hiyo Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 22. Tuangalie neno moja ambalo linaweza likatusaidia kuutunza wokovu. Japo yapo mengi sana, lakini tuangalie moja kati ya hayo mengi. Karibu msomaji wangu, Wagalatia 5 na mstari wa 22.
Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
Linasema amen.
Amen.
Kuna kitu hapo. Msomaji, naomba urudie tena, kanisa lisikie.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu.
Amen. Shia hapo. Andika uvumilivu. Andika kitu kinachoweza kukusaidia pale, andika uvumilivu. Yaani hata hawa mitume tunaowasoma wale 12, kilichowasaidia sana na waambieni ni uvumilivu. Hebu fikiria mtu anapigwa mawe, anarushiwa mawe. Yaani hata kule kujitetea anasema hebu mniache, mfanyeje, mniache. Hakuna. Anavumilia. Mtu anachunwa ngozi lakini anavumilia. Lakini hata Yesu alivumilia msalabani. Yale mateso yalikuwa sio mchezo, lakini akavumilia. Uvumilivu na ndicho kilichosifiwa kwenye kanisa hili ambalo aliambiwa Yohana apeleke. Subira. Subira ni uvumilivu. Sasa watu wengi tumekuwa hatuna uvumilivu katika wokovu wetu. Hatuna uvumilivu katika wokovu wetu. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Uvumilivu ni kitu cha muhimu. Lakini hebu tuende haraka tuangalie namna gani uvumilivu unavyoweza kuwa. Yaani unakuwaje uvumilivu? Bwana asifiwe. Ninapozungumza kwamba uvumilivu katika wokovu, yapo mambo mengi sana ambayo kama wewe umeokoka yanaweza yakakupata, au yanaweza kupata mwanao, au yanaweza kupata jamaa yako. Kama usipokuwa mvumilivu utajikuta kuutunza ule wokovu ukashindwa kuutunza ule wokovu. Fikiria kwa mfano, kama wewe ni binti hujaolewa. Sasa ukiangalia miaka yako ni mikubwa kuliko wale ambao mmekuwa nao. Yaani wale ambao mmekuwa nao tayari walikwisha kuolewa na wana watoto. Lakini wewe ukiangalia bado hujaolewa. Na wakati mwingine hata wachumba wanaokuja unawakataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipokuwa mvumilivu, anaweza akaja mtu ambaye huyo ukimkubalia, safari yenu ya ndoa yenu mkaja mkamkosea Mungu. Kwa nini nasema hivyo?
Cha Waamuzi, usome habari ya Samson alivyokataliwa na baba yake asioe kwenye kabila lile la Wafilisti, lakini akaja akaoa. Kilichokuja kumpata ni kitu gani? Pata mateso makubwa sana. Okay, unapata ni mchumba, anakwambia bwana mimi nakupenda. Yaani amekwambia tu anakupenda, lakini kwa sababu huna tu uvumilivu, jioni, sasa ile ulioniambia tunafanyaje? Sasa inakuwaje? Yaani kitendo tu cha kukwambia neno moja, wewe unataka mambo mengi tena yaende kwa haraka. Bwana asifiwe. Tena wewe ndo unaanza kuuliza, kwani unakaa wapi? Nataka nije nifue na nguo, nipige na pasi. Uende kwake. Haleluya. Yaani huna uvumilivu hata kidogo, yani uende kwake ukafue na nguo. Ndio maana wachungaji wengi wamekuwa wakifungisha ndoa, wanasema hii ni ndoa, tunafungisha ndoa, kumbe wanabariki ndoa, kwa sababu uvumilivu haupo. Yaani kijana umempata binti, unasema bwana mimi nimekupenda, nimekupenda kabisa, yani nataka nifanye process kama nikutoa mahali, kufanyaje nikuoe. Lakini ndani ya wiki mbili tayari ushaanza kumwambia dada, sasa uje basi kunitembelea, tuangalie movie sasa, si unajua tena, uje nyumbani tuangalie movie pale nyumbani, mimi na TV kubwa, skrini kubwa, kochi zipo za kutosha, uje nyumbani, karibu nyumbani. Aje kufanya nini? Yaani mtu kama huyo unategemea kwamba atakuja kukuoa mkae naye vizuri kweli, maisha yaendelee mbele? Mwezi mmoja, miezi miwili ameshindwa kuvumilia na kuita uende kwa kufanya nini? Na wewe kwa sababu huna subira, bam bam bam, unaenda. Kinachotokea, mchungaji anakuja kubariki ndoa, sio kufungisha. Uvumilivu haupo. Okay, tutoke huko. Unataka kufanya biashara, unasema mimi nataka nifanye biashara. Feremu unayotaka kuingia, kuna mtu alitoka hapo. Sio kwamba umeikuta tu iko wazi, kuna mtu alikuwa anafanya biashara mahali hapo. Sasa jirani yako naye ana biashara kama ya kwako. Sasa wewe una kireti mbili, mwenzako anaenda kununua gari, gari linakuja linamwaga. Anauza jumla na rejareja. Wewe unadunduliza, hamtaendana pamoja. Haleluya. Uvumilivu kama hauna, utaanza kusema kama rafiki yangu mmoja aliniambia, bwana unajua hapa wanaliroga. Mimi asubuhi nimefungua nimekuta paka ndani. Paka alipita wapi? Kumbe amesahau alikula dagaa akaacha mle dukani. Paka akaingia usiku wakati yeye anacheza pool table. Paka akaingia ndani kamfungia usiku, na asubuhi wakati anafungua yule paka akatoka kujitetea mbio pia. Nasema umemloga. Pale unapoweka biashara kuna mtu ametoka, na huyo mtu kuna madhabahu aliweka, na hujavunja kile kitu ulichoweka, na umeweka biashara, na uvumilivu moyoni mwako hauna. Wenzako uliowakuta pale tayari ulikisha kutengeneza wateja, wewe ndio kwanza unatafuta wateja. Anakuja anamwambia mtu, anakuambia bwana unajua hii mitaa yetu huwezi kufanya kazi hivi hivi. Oho, taji utakufa huu. Changamka. Unaona rafiki yako anapiga hela hapo. Oh, nafikiri ni hivi hivi. Wewe uone asubuhi anamwaga maji, sijui anafanya. Anamwaga maji kutoa vumbi tu. Lakini anakwambia angalia. Kwa sababu huna uvumilivu, unamwambia ni wapi na mimi nipeleke? Umeokoka lakini uvumilivu hauna. Bwana asifiwe. Lazima kama watu tuliookoka na tunataka kuutunza wokovu, tuwe na uvumilivu. Tuwe na uvumilivu. Yaani usije ukafikiria maisha kila siku ni raha tu. Hapana. Na wala usije ukafikiria kwamba kila siku wewe ni raha tu. Na wala usije ukafikiria kwamba kila siku wewe ni shida tu. Hapana. Vitu vyote vinapita. Kuna wakati wa shida, kuna wakati wa raha. Wakati wa raha, tunza imani yako, tunza wokovu wako. Ukipata raha, usije ukamsahau Mungu.
Ukipata mafanikio usije ukamsahau Mungu. Ukipata shida usije ukamsahau Mungu pia. Tunza wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunza wokovu wetu. Ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu alitupa tena kwa neema. Kwa hiyo lazima tuwe na uvumilivu, tuwe na subira kwa kila jambo. Kwa kila jambo tuwe na uvumilivu. Hapo ndipo tutakapo shinda. Hapo ndipo tutakapotarajia taji ya uzima. Bwana asifiwe. Unajua shetani ni mtu wa mikwala mingi sana. Anaweza kukuletea mikwala mingi sana, mbwembwe nyingi, mpaka ukachoka ukasema, la, hapa jamani vipi? Jua shetani ana njia nyingi, anaweza kukuletea shida nyingi kwa sababu huna subira na uvumilivu, ukashindwa kutunza. Au shetani anaweza kukuletea mafanikio, tena usijue kwamba haya mafanikio yametoka kwa nani, lakini anataka tu kukupotosha. Yaani akikuletea mafanikio mengi kanisani tena hamna ibada, tena hamna kusali, tena unaona ni nini, wanaosali hawana hela, mimi nikishakuwa na hela nitaendaje tena pale nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana. Jina la Bwana libarikiwe. Embe umshangilie Yesu kwa makofi.